Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Leo ikiwa ni siku moja kati ya zile siku ambazo tunafanyaga kwa ajili ya kukuletea taarifa ambazo wewe unahusika kuzipata. Leo tupo hapa maeneo ya ofisini. Hapa ndo AC Company ambako ofisi inapatikana na kupitia TV pia. Sasa kuna watu ambao walipatwa na matatizo, majanga ya maji ya mto Mulongwe na Kavimvira pia, na kupoteza kila kitu ikiwemo mali, pia familia, jamaa wamepotea. Sasa kupitia waombaji wa kanisa la Methodist ambalo liko Ireland ndio wamefanya kitu na kutoa msaada wao ili watu kuja kupewa misaada, na siku ya leo tuko tunatoa ile misaada ambayo tumepokea sisi kama kampuni na kuwapa wale walengwa. Nafikiri nyuma yangu unaona umati wa watu jinsi ulivyo, watu wanakuja hapa kusubiria misaada yao ambayo wamepata. Niseme tu kwamba karibu na mimi, ungana hapa ili uweze kupata kile ambacho tuko tunafanya hapa. Hii ni Tanganyika TV, the one and only town, DJP, ndio nakuwa niko na wewe. Utaungana na mimi kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa kipindi ambacho tutakuwa tuko wote. Na usisahau pia, baada ya kupewa misaada, watakuwa wanapita moja moja na kuweza kuongea kile ambacho yeye anaweza kuongea. Pia tupo kwenye mfumo wa Corona 19. Ushaelewa? Kwa hiyo nikipiga maski hapa najikinga na corona, na wewe pia popote ambapo unakuwa unatazama unaweza ukafanya hivi ili kujiweka sawa. Kuna mtu ambaye anahusika na programu ya siku ya leo ambaye ni Ebuela Makanja, pia kuna sekretari wa project ambaye ni Ernest Asokolo, na sijamsahau pia Abema Charles ambaye ameweza kusawazisha hili na mambo yote yakae sawa. Karibu, ungana na mimi. Siku zote hata kidogo ambacho uko nacho huwezi kula peke yako, kula na mwenzako kwa ajili ya kuweza kumsaidia na yeye pia afikie mahala pazuri. Niko na ndugu Jafrai ambaye alikumbwa na matatizo ya mafuriko hapa. Ndugu, naona umepokea mizigo yako tayari.
Nashukuru kabisa, nashukuru kabisa.
Ulikuwa na lipi la kuongea sasa?
Nilikuwa na la kuongea kwa sababu hao watoto mnaona wako mbele yangu ni watoto mayatima. Wakati wa mafuriko hao watoto niliwakuta wako naenda wakizagaa, wako nalia, wamepoteza wazazi. Nikasema kama na mimi ni mzazi vile vile, kwa ubovu wa umaskini wa kitu gani nitawalea, bado siku kidogo watapataka wa ndugu zao, ila hao watoto siwezi nikawaacha.
Unaona jinsi hali ilivyokuwa, watoto wadogo ambao wamepoteza wazazi, wamepoteza kila kitu, ila mtu mwenye moyo mwema ameweza kuwasaidia. Na pia ningeomba kwa wale wote ambao wanaweza kusaidia misaada mbalimbali, tuko hapa. Tuma misaada yako na itawafikia kama hii ambayo imetumwa imewafikia watu wengine. Bwana, asante sana.
Nashukuru sana, mnamuendelee kazi kama hii. Naona kama mnanisaidia kwa hao watoto wenyewe niko nao mayatima.
Sawa sawa. Licha ya ugumu ambao tunakuwa tunapitia, lakini kuwasaidia watu pia linakuwa ni jukumu letu. Bibi, habari?
Mzuri.
Umepokea mizigo. Kwanza, mko familia ya watu wangapi?
Familia watu sita.
Tayari mshakuwa na mizigo yenu hii hapa. Naona kuna marage, kuna unga pia. Nafikiri hii vitakusaidia kwa siku za kutosha.
Ndiyo.
Ulikuwa na nini la kuongea? Kwa sababu kuna watu ambao wanasaidia misaada kutoka nje ya nchi. Ulikuwa na lipi la kuongea?
Nimeshukuru sana kwa msaada wenu, kwa sababu wakati vyombo vilivyoniendea na franga zote ziliniendea, na hizi siku zote nilikuwa na njaa, lakini nashukuru kwa hii msaada mnanifanyia. Mungu azidi kuwabariki sana na wazidishie baraka sana.
Hata kama ni kidogo kiasi gani, hata kama una euro 1, euro 2, 3, 4, usikose kuwasiliana na sisi ili misaada hii iweze kuwafikia watu ambao wana matatizo. Watu ni wengi. Mama, habari?
Mzuri sana.
Umepata msaada wako, unajisikiaje kupata msaada?
Nashukuru sana na nafurahi sana na Mungu awajalie neema.
Unaonekana ni mjamzito, hii hali imekuathiri kiasi gani?
Mie nafikia kwa hii ajali ya maji ndio nafika, na sisi na Bwana amekufa, lakini niko mzima na watoto, nashukuru Bwana.
Oh, pole sana. Unajua hali kama hizi ni hali za kuangaliwa kwa ukaribu sana. Watu kama hawa wanahitaji misaada ya maana sana. Kuna watu hawana sehemu pa kulala, namaanisha godoro. Hakuna magodoro. Kwa hiyo wanahitaji vitu kama hivi ili waweze at least, sio kwamba watamaliza, lakini at least inaweza kuwasogeza ili wajisi kwamba hawajabaguliwa. Waombaji wa kanisa la kutoka Ireland ndio watu ambao wameweza kutoa huu msaada kwa ajili yako wewe. Unajisikiaje kupokea msaada?
Tunafurahi sana kwa wandugu ambao wametukumbuka waliposikia matatizo ambayo tumepata wakatusaidia. Tunasema asante kwao na Mungu awabariki na wasitusahau, isiwe ya kwanza wala ya mwisho, waendelee kutukumbuka. Asante.
Matatizo ni mengi yanatokea na watu wanahitaji kupewa msaada wa chakula ili kwanza kupata nguvu. Na mzee ni mmoja kati ya watu ambao walipata matatizo ya maji. Maji yalikuwa ni mengi sana, manyumba yameenda na kila kitu. Mtoto, vipi huu msaada ambao umepata, unajisikiaje kukumbukwa na watu wengine?
Nimesikia mzuri sana, nimesikia mzuri kutukumbuka na muendelee tu.
Naam, bibi, naona tayari una mizigo. Kabla kwanza ya kupata huu msaada, ulikuwa unaishi maisha gani baada ya maji kukupata?
Maisha ya tabu sana. Mara kwa mara mto Mlongo akijaa, mimi niko karibu pembeni ya mto Mlongo. Mara moja nikiona mvua iko huko juu, mara moja mimi naingia nyumba nafunga vitu.
Matatizo ambayo ulikuwa nayo baada ya maji kushuka, kubeba kila kitu, ulikuwa unaishi hai sasa?
Ndio hayo maisha magumu ya shida. Sina mme, ni mimi peke yangu niko mjane, mie ndo mama, mie ndo baba. Nakula kwa shida.
Uko na watoto wangapi sasa hivi ambao uko nao?
Naishi. Kwa saa hii niko na watoto 5, mie mama ndo wa 6. Sasa na kwa kupata hii magumu ambayo tumepata na kwa kupata hii neema, ni neema juu tunashinda njaa, tunalala njaa.
Lakini banatukumbuka benye bekuinzi, banatukumbuka kwa magumu.
Hawa ni waombaji wa kanisa la Methodiste Libre kutoka Ireland ndio wametuma huu msaada kwa ajili yako wewe. Unaweza kuwaambia nini? Angalia TV.
Mimi nawaambia kabisa na wazidi na isiishie hapa kwangu, na hata wengine wa nyuma yangu bazidi kubakumbuka nabo. Sisi sote tuenee msaada, bazidi kabisa. Tunashukuru kabisa kwa mambo ambayo wanatufanyizia.
Mtoto, naona unashika tama, matatizo yalikuwa makubwa sana. Pole kwanza.
Ndio tuisha poa.
Watoto wenzako ambao watakuwa wanakuangalia na watu wakubwa kupitia Tanganyika TV, unawaambia kitu gani? Angalia TV ile kule.
Naambia tunashukuru sana kwa msaada, na sisi tuwaishi kwa shida sana. Ndio tunashukuru hao waliotoa msaada na Mungu awapate kuwabariki.
Na mimi nashukuru sana juu ya kusema watumishi wa Mungu balifika kwenye tuko tunahangaikia pale kanisa Katolika, wakatuandika, na ndio maana tunakufika hapa kukamata msaada. Tunashukuru sana, Mungu ababariki.
Amina sana. Baraka kutoka kwa wazee linakuwa ni kitu muhimu sana, kinakufanya unasogea mbele. Ni kupitia tu kampuni ya AC Company, pia tukiwa na Tanganyika TV hapa makao makuu, ndo tumechukua jukumu zima la kuwasambazia na kuwapa watu vile ambavyo vimetumwa kutoka sehemu mbalimbali, sisi tunawasambazia. Tayari ushakuwa na misaada yako. Kabla kwanza ya kupata msaada wa chakula, maisha yalikuwaje baada ya mvua kupita na kila kitu?
Maana yake maisha ilikuwa ngufu sana, kushinda njara, kulala njara, kukula mbaya na mai ya Tanganyika kunishambulia ndani ya nyumba, batoto kuhamishiwa, kila mtoto iko fasi yake, si kwenye Mungu anawasaidia wanaenda kwenye mwenye anawapokea ndo hayo. Kisha mrongo inaye kunishambulia ndo nikatoka mu nyumba. Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, inatia huruma na inasikitisha. Unaona jasho jinsi linavyotoka, sio kwamba linatoka kwa ajili ya kazi, hapana, ni kwa ajili ya moyo, kupiga moyo konde, moyo jinsi unavyoumia. Unawaambia nini wengine kwa ajili ya kusaidia zaidi na zaidi? Watu wako wengi na wanahitaji kukusaidia, kuwasaidia watu wengine. Unawapa moyo gani?
Na mimi nasema hapa nashukuru Mungu kwa kuona napata msaada, na wengine wenye habayapata bazidi kupata, na Mungu abariki wale watumishi wa Mungu waendelee kubarikiwa siku zote miaka na milele. Amen.
Amin, asante sana mama.
Asante sana.
Mimi naitwa kwa jina la Alfani Mageza, mkaaji wa quartier Kakombe Avenue Lenge 3.
Ni sisi ambao tuliweza kufukuziwa na mto wa Mulongwe. Ilikuwa siku ya ine kuamkia siku ya tano usiku wa saa 6 mpaka na sasa hivi mpaka maji ngaliki inapita. Tulikimbilia kwenye shule ya Saint Pierre ya Bakatolike pale pale Kasenga kwa pembeni yake.
Oh, kuna watu ambao baada ya mafuriko walikuwa hawana net. Hizi hapa.
Ile kwa kweli inatusaidia sana, sababu kufasi yenye tulikuwa tunalala tunateswa sana na imbu kama vile baridi, njaa, lakini kupitia hii kidogo mnatusaidia kwa kweli, naona itatusaidia na tunatoa shukurani.
Walikuwa hawana net na pia
Mungu awabariki na abariki kazi ya mikono yenu izidi kuendelea.
Amina, wanasema kizuri kula na ndugu yako. Ndio jinsi Waswahili walisema, kama una kitu kizuri changia na ndugu yako. Kupitia AC Company pia na Tanganyika TV ndio ambao tumechukua jukumu la kuwagawia watu hivi vyakula na msaada kutoka kwa watu wa sehemu mbalimbali. Omba msaada kwa watu ambao wanakusikiliza kwa ajili ya jamii nyingine ambayo inahangaika.
Vile vile ndio tunaomba msaada, sababu mwanadamu huwa hatosheki. Ni vitu vingi ambavyo tuliweza kupotea kama vile vifaa vya nyumba, tumepoteza manyumba na kwa sasa hatuna matumaini ya kusema sema namna gani tunaweza tukapata vile vifaa. Tunaomba msaada vile vile kwa kutusaidia nafasi ya kulala, maana tumepotelewa. Mwanadamu anaweza kuishi hata kwenye mrago, tunaweza kuanzia hata pale tukakaa, lakini sehemu ya kulala kwa kweli tunateswa. Na nafasi ya kuishi tunajua kama wakitufukuza pale kwenye shule, wakati watoto wataanza shule hatujui sehemu gani tutaenda, maana hatuna pesa za kulipa hata nyumba.
Asante sana bwana.
Asante.
Hii ni misaada kutoka sehemu sana wamepoteza vitu vyao muhimu ambavyo vinawasaidia katika maisha, na vyakula pia vilikuwa ni shida. Sawa, vilikuwa ni shida na matatizo. Na kupitia waombaji wa kanisa la Methodiste Libre kutoka Ireland ndio wamejikusanya na kutuma msaada ili watu wapate kile ambacho wanastahili kupata. Mama, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kiala Regine.
Kabla ya huu msaada, baada ya mvua kupita na kila kitu, mlikuwa mnaishi mazingira gani?
Tunaishi kushule la Saint Pierre. Ndo pale tunalala na watoto.
Chakula, neti pale kabla ya hivi mlikuwa mnavipata?
Hapana, nini nilikuwa bado sijapata. Nilikuwa nalalia tu murago na vikwembe tu najifunika.
Ni kwamba watu bado wanahitaji pia kupata godoro. Godoro ni muhimu sana kwa ajili ya watu, na nafikiri msaada ambao umepata unaweza kukusaidia kwa siku kama kazi.
Ndio nashukuru sana kwa kutusaidia na hii chakula, kwa maana chakula ni ya lazima. Mtu hata nilale chini lakini bora nikule. Kupitia AC Company msaada umetufikia, tunashukuru sana. Kwa maana tulikuwa pale tunashinda na njaa, hatuna cha kujifunika, hatuna cha kukula. Kwanza tulipona kwa bahati, kupita tulipita ndani ya dirisha kutoka mnyumba. Tulikosa hata njia ya kupita, lakini Mungu akatusaidia tukapita ndani ya dirisha na watoto na ndio tukapona. Na mimi hivi sina bwana, niko mjane, lakini nishukuru Mungu kwa gisi wale watoto walipona, waliokoka mwa ile mai, na njoo gisi nishukuru Mungu. Tuko pale kukanisa tu tunalala pale.
Mungu ni mkubwa sana, anawasaidia siku zote wale ambao ni waja wake, wenye mema na waovu wote tunapata mvua kutoka kwake na neema kutoka kwake kupitia AC Company. Ndio haya mambo yote yanafanyika. Unaweza kutuma msaada wako kupitia Tanganyika TV jinsi unavyoona kila kitu kiko hapo chini, alafu uongozi wa AC Company tunashughulika na watu jinsi unavyoona. Asante sana.
Ndio mnatusaidia sana. Tunashukuru kweli.
Hapa leo
Mazingira yalikuwaje kwanza ya mvua? Siku ile mvua inanyesha ilikuwaje mazingira?
kati ya usiku mu 0h mvua ikaanza kunyesha kwa kafla, maji shindo ya maji katukuta katika nyumba ya brick andobe. Jamani, wakaanza kukiria kusema kama watu watoke nje, mvula inakuja. Au kupita dakika 3 mtoni yote ikajaa katika aveni yetu.
Uliponaponaje sasa?
Nilipona namna gani? Baada ya mimi kusikia ile sauti tu ya kwanza, Nikamweleza mke wangu eti beba watoto tuache vitu yote nyumbani na tuwae kutoka na watoto nje kavu.
Watu kitu cha kwanza ambacho wanapigania ni uhai, nafsi kwanza.
Ndio.
Masuala mengine ya vito na mambo ya thamani pembeni.
Pembeni. Ndio baba.
Sasa hivi umenusurika. Sasa kuna msaada ambao umekuja kwa ajili yako.
Nimenusurika ndio
Unajisikiaje kupokea huu msaada kutoka waombaji wa kanisa la Methodiste Libre kutoka Ireland?
baba. Merci beaucoup. Tunashukuru sana kwa msaada huu kwa sababu baada ya sisi kubomolewa na manyumba tuko hadharani bila assistance hata moja. Tunakula kwa shida, vitu yote iliharibikia mnyumba. Ninashukuru sana msaada kutokea nani kanisa hii kusudi itusaidie muda siku chache za baba.
Kupitia kampuni ya S Company, kampuni ambayo inahusika sana na mambo ya burudani hapa Uvira na pia Tanganyika TV tuko hapa hapa pia.
Asante sana.
Ulikuwa na nini la kuongea juu ya uongozi wa S Company?
Nashukuru sana kwa nani timu ya kampani hii kwa kusaidia kwa msaada gisi nafika mkusaidia kwa hii siku mbili tatu.
AC
Antuka Mungu awabariki na waendelee na kazi zao sawa. Asante.
Mbele yangu niko na mtu ambaye anahusika na mipango ya hiki ambacho kimefanyika, ambacho kitaendelea kufanyika pia hapa kupitia AC Company. Unaweza kujitambulisha kwanza kwa majina?
Ndio, mimi kwa majina ninaitwa Buela Nkangya Bienvenu. Mimi ni muhusika wa mipango ya kazi kwenye AC Company. Na hivi kwa leo tuko hapa kwa kuhusika na kazi ambayo iliwajibika kutendwa na AC Company kupitia muungano wala niseme changamoto la msaada kutoka kwa kundi la maombi la kanisa la Methodiste Libre sehemu za Ireland. Na kwa kweli hao wandugu kwa kile ambacho walikifanya kwa AC Company, leo unaangalia hapa nje ya shirika umati wa watu upo, na sababu za wao kuwa hapa ni sababu kuna lile changamoto ambalo wao wandugu wamefanya na limefika, na leo wale walengwa wamevipokea. Yaani kadiri na gisi walitumana pesa, na ni vile tumeenda sokoni tukanunua vitu na kila mmoja wa mlengwa amepokea kitu chake.
Ukiwa kama mratibu mkuu wa kampuni ya AC Company, hili swala lina changamoto gani sasa? Maana tunasikia kwamba kuna ile kujuana, watu wanaandikana kwa kujuana, fulani pale anaandika hii hapa iko vipi?
Sisi kwetu kwa AC Company wala hilo swala tunachukua jina la mtu kulingana na shida kubwa ambayo imempata.
Sasa kuna waathirika ni zaidi ya milioni 80, 80,000, sawa, ambao wameathirika na hili janga. Je, mtaweza kuwahudumia hawa watu Uvira nzima?
Ndio, unajua tunafanya kazi hii kulingana na uwezo tunao. Ikiwa tumepokea angalao pesa 100 aiza 200, na hizo pesa ni lazima ziendee wale walengwa ambao tumewaandika. Inamaanisha hatuwezi tukaandike watu wengi kipindi uwezo hatunao. Na ikiwa wale ndugu zetu ambao pengine wanatuunga mkono kwa janga hili ambalo limepata watu wa Uvira na vile vile hata na Fizi, lakini pengine kwa sasa tunajihisi kuwa Uvira tu.
Kuna mashirika mengi na kuna watu wengi ambao wako nje. Nikigusia kuna NIFE, kuna Emu ya Mbondo, kuna mashirika mengi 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 sana. Ulikuwa na nini la kuambia wale watu kwa ajili ya kuwasaidia jamii yao ambayo iko hapa Uvira, sio Uvira tu, hata kama sio mzaliwa wa hapa, mtu yote ambaye atakuwa anaangalia kupitia Tanganyika TV, una lipi la kumwambia?
Ndio, mimi nafahamia kwamba mashirika ni mengi huko nje, lakini tumejaribu kutangazisha habari za mafuriko hapa kwetu Uvira kwa mashirika tofauti. Na kwa ajili ya hivyo nafikiri kwamba ni lazima yale mashirika ambayo yanaweza yakasaidie watu yaangalie. Watu wanateseka sana, watu wamefisha, watu hawana chakula, watu hawana nafasi ya kulala, watu yani usumbufu, janga limepata wengi sana.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Ndio, na kwa hiyo mimi binafsi ni mmoja wao, lakini kwa sababu imekuja kwa walengwa, nimeanzia kwanza kwa walengwa, pengine mimi itafuatia. Sasa kwa hiyo ninawashukuru wote ambao wametoa changamoto ili kwa hawa ambao wamevipokea.
Baada ya msaada ambao umekuja kupitia AC Company, namaanisha waombaji wa kanisa la Methodiste Libre kutoka Ireland. Sasa mbele yangu niko na AC Company mkurugenzi ambaye ni CEO mwenyewe, atatambulisha kwa majina kabla tujaingia kwenye mazungumzo ya mimi na yeye.
Mimi nadhani siko mgeni kwa watazamaji wa Tanganyika TV. Naitwa Abema Charles, ni CEO wa AC Company Limited, pia ni director wa Tanganyika TV.
Nafikiri ushamuona. Kwa wale ambao walikuwa bado hawajawahi kumuona CEO wa Tanganyika TV, wa AC Company kupitia Tanganyika TV, ndio niko naye hapa. Sasa kuna msaada ambao umeletwa. Unaweza kutuambia ulipita njia gani mpaka misaada ifikie kwa AC Company ili wafikie walengo?
Ya, tunajua tunafanya kazi ya watu na tuna watu ambao wako nje waliguswa na janga hili la mafuriko. Basi walicontact ofisi AC Company kupitia namba ambazo zinatumiwa. Ikabidi tuongeana katika mahojiano ya kusema kwamba tunaweza kafanya nini wasaidie japo hata familia tatu, familia nne. Lakini baada ya kuona kwamba kuna watu wengi wanahitaji msaada, tuliamua kuongea nao na tukaamua kuwashauri kwamba watu lazima wapate vitu ambavyo ni muhimu vikiwemo kama ulivyoona Mr. Chakula, sabuni ya kufua, baadhi watu wamepoteza nguo, nguo zimechafuka sana, na baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vitasaidia watu kwa siku tano siku nne wajisaidie kuishi.
Sasa hapa naona familia ambazo zimepata ziko familia 10, lakini tukiangalia mazingira ya hapa watu ni wengi wengi mno.
Yeah.
Huoni kama kampuni inajiingiza kwenye kazi ambayo mwisho wa siku itashindwa kutekeleza?
Unajua huu ni msaada wa watu, sio kampuni kubwa imefanya hivi.
Inamaanisha kwamba sio kila mtu ambaye anaweza kusaidia, na watu washakuwa na imani kwamba hapa panatolewa misaada, kwa hiyo watu watakuja.
Yeah.
Itakuwaje kwa upande wa kampuni?
Nakwambia tuko katika hatari kwa sababu kila mtu sasa hivi anahitaji msaada kutoka kwetu, na tumepata msaada kutoka nje, tumesaidia watu, ila watu kama unaangalia watu ni wengi sana. Waliotoa msaada walikuwa wanataka kabisa tusaidie familia tano, lakini tumejikaza kusaidia familia 10. Unaona, tumeongeza idadi kwa kuwa watu kidogo ni wengi na wenye majanga ni wengi. Unaona, na bado kama unaangalia like watu ni wengi, hatutaweza kuwasaidia wote. Ila tu mimi nilikuwa na jambo la kusema kwamba ukiwa ni mtu ambaye una jambo, una msaada wowote, tuma kupitia AC Company via Tanganyika TV, msaada utafika na utasaidia kupata wale ambao hawakupata mfumo huu wapate mfumo mwingine. Ya, huo ndio ujumbe ambao naweza nikasema mimi kwa wale ambao wanatazama Tanganyika TV ni kwamba AC Company ipo kwa ajili ya kufikisha kile kitu ambacho mmetuma, na walituma kufanya hii kazi chumba cha maombi cha kanisa la Methodiste Libre Ireland. Kazi imefika, watu wamepokea, ingawa sio wote, lakini hawa 10 kwanza wamekuwa ni mfano tosha kusema kwamba mzigo uliotumwa umefika kwa wahanga.
Hicho ndio kitu ambacho tunaweza kusema ni kwamba huwezi ukafanya sherehe wakati kwa mwenzako nyumba inawaka moto. Itakuwa ni very very impossible na utaonekana sio muungwana. Wewe ambaye unatazama Tanganyika TV, mko watu wengi sana na ushasikia kauli ya mkurugenzi wa Tanganyika TV. Anachokiomba ni kwamba wewe ambaye unaniangalia hapa, unaona jinsi tuko hapa, tuma msaada wako kupitia namba hiyo hapo chini na ongea na namba hiyo hapo chini ili uweze kuwafikia walengwa, na nakuhakikishia msaada wako utafikia walengwa. Swali moja tu, msaada wakati unakuja unaenda vile jinsi ulivyokuja, ama kuna kule ambako tunajua na Kongomani jinsi tunaishi hapa?
Ya, msaada ukija unapigwa budget. Afu budget inakwenda katika vitu ambavyo vitauza ile vitu, ila hakuna percent ndogo ambayo inatoka kwa ajili ya kazi. Ila hawa wote ulioona timu ni watu wamejitolea kusaidia watu. Ukituma pesa kadhaa na vitu vinanunuliwa vya ile ile pesa kadhaa na mzigo unafika bila matatizo.
Kuna mashirika mengine ambayo yanajitolea, niseme kujitolea, lakini wanakuwa wana lengo kwanza ya tunawaita samaki wakubwa. Msaada unapokuja wao kwanza wanahakikisha kwao kuna jaa, alafu wanaangalia maselemba ndio wanapelekea walengwa.
Hapana. Sisi hatuko hivyo kama unavyoona, watu wamepata kilo 10 za unga. Sisi hatupani vigozi. Tulipana mzigo ambao ulifika kwa walengwa na ulifika vile vile. Na tukipata mkubwa zaidi ya hapa watu wengi watafaidi.
Unaniaminisha kwamba sehemu pekee ambako ya kutuma msaada kwa hili janga ni AC Company, sio kwingine.
Haujapotea. Via Tanganyika TV haujapotea.
Unaona bwana, via Tanganyika TV, nakushukuru sana.
Asante.
Via Tanganyika TV unakuwa haujakosea. Nikupe tu takwimu ni kwamba watu zaidi ya 80,000, 80,000 personnes ndio watu ambao wamepoteza makazi na sehemu zao za kuishi. Kuna watu wamepotea hawajaonekana, namaanisha labda kufa hatujui, na familia zingine ambazo ziko hazina watu wa kuwasaidia.